Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
E bwana, kocha Mokwena ambaye alikuwa na Mamelodi Sundowns katika msimu uliopita, hivi sasa yuko na Wydad Casablanca ya huko nchini Morocco, ambapo ndipo yeye ndo kocha mkuu kwa sasa wa timu hiyo. Sasa kocha Mokwena wa Wydad Casablanca ameukubali mziki wa Feitoto. Kocha Mokwena aukubali mziki wa Feitoto. Ameukubalije mziki huo wa Feitoto? Ameongea nini? Amemwaga maua gani kwa Feitoto? Na kitu gani kilichomshawishi yeye kutoka kwa Feitoto? Basi taarifa hiyo tumekuandalia sisi kamera mwandishi kwa uzuri kabisa. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu tena kwa wakati kabisa. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho. Pamoja na kwamba siku ya leo sauti yangu kidogo kama si nzuri sana, lakini nina imani ya kwamba utakwenda kuipata taarifa hii kwa uzuri zaidi. Lengo letu ni kutaka uweze kupata taarifa hii kiundani zaidi, kuweza kufahamu katika ulimwengu wa kimichezo kitu gani ambacho kinaendelea. Na kamera yetu mwandishi imeweza kunasa huko kunako kocha Mokwena wa Wydad, ambapo yeye bwana ameukubali mziki wa Feisal Salum Feitoto Zanzibar Finest. Yeah, sasa kocha mkuu wa Wydad Casablanca ya Morocco, Rulani Mokwena ameonekana kuvutiwa zaidi na uchezaji wa kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum Feitoto, huku akisema amegundua kitu kingine kwake ambacho ni utu na upole, tofauti na wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa kama wake. Akizungumza baada ya kumalizika kwa mechi ya kimataifa ya kirafiki kati ya timu hizo mbili uliochezwa juzi Benslimane nchini Morocco, ambako Azam imeweka kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano. Kocha huyo mpya wa Wydad Casablanca alisema amekuwa akimfuatilia mchezaji huyo mara kwa mara. Elewa hii, amekuwa akimfuatilia mchezaji huyo, si mwingine ni Feisal Salum Feitoto Zanzibar Finest, mara kwa mara, na amemvutia, na siku hiyo amemwona mwenyewe mubashara uwanjani. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba, na nukuu, kwangu katika bara hili Feisal ni mchezaji wa kipekee sana, si tu kama mwanasoka, pia napenda utu wake kiubinadamu, ni mtu mzuri sana, mpole, ni mchezaji ni wachezaji mastaa wachache sana Afrika unaoweza kuwakuta wana tabia kama yake, wengi ni watata sana, alisema kocha Mokwena ambaye msimu uliopita alikuwa akifundisha Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Mwisho wa kumnukuu kocha Rulani Mokwena ambaye zamani alikuwa ama msimu uliopita, msimu jana alikuwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns, Masandawana hao kutoka pale katika klabu ya katika nchi ya Afrika ya Kusini, bondeni huko naweza kupaita hivyo. Sasa katika mechi ya juzi Azam ilikubali kipigo, tena sio kidogo, ni cha mabao 4-1, mchezo ambao hadi mapumziko timu hizo zilikuwa sare ya bao 1-1. Sasa akizungumzia mchezo huo alisema ulikuwa mzuri na mgumu, ambapo Azam wamempa mechi nzuri ambayo imemfanya kuona mazuri na mapungufu ya kikosi chake.
Nikimnukuu anasema kwamba naishukuru klabu ya Azam, imenipa mechi nzuri, ilikuwa mechi kali na yenye kasi kubwa. Nimeona uwezo wao na wachezaji wao wanapambana sana. Kwa hili walilolionyesha, hata wao wanaweza kufanya vema kwenye ligi ya mabingwa Afrika, alisema. Mwisho wa kunukuu. Sasa tayari Azam imeshacheza mechi tatu za kirafiki ikiwa kwenye kambi ya maandalizi nchini humo. Awali ilikipiga dhidi ya US Yacob ya Al Masul ya ligi ya daraja la tatu nchini Morocco, kishinda mabao 3-0. Kwa nunge kwa yai ni wewe tu utaweka hapo, lakini ni mabao 3-0 kabla ya kucheza na timu ya ligi kuu Union Toga Sports na kutoka sare ya bao 1-1. Hii ni Union Toga Sports ya kule na kutoka sare ya bao 1-1. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tukaona tusikuache hivi hivi, bali tuweze kukupa uhondo huu, tuweze kukupa udambwi huu, tuweze kukufahamisha kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu mzima wa soka, ulimwengu wa kimichezo. Ni matumaini yangu umeweza kufahamu kuweza kuhusiana na taarifa hii. Jambo kubwa na kuu, ama wanasema wazungu wenyewe wanasema the main aim ni mtu mzima kuitwa kocha Rulani Mokwena, ambaye huyu alikuwa msimu jana na Mamelodi Sundowns, sasa hivi yuko na Wydad Casablanca ambayo ya nchini Morocco, na design kama ameshaanza kunoa silaha zake, ameshaanza kujiweka vizuri, pamoja na kwamba ameichapa Azam magoli 4-1, lakini Mokwena anakuambia ameona mapungufu ambayo yeye kama mwalimu atakwenda kuyafanyia kazi, lakini kilichomfurahisha zaidi ni uwezo wa Zanzibar Finest. Huyu si mwingine ni Faisal Salum Feitoto kutoka katika ardhi ya Mama Kizimkazi, yani Tanzania, ambapo Faisal Salum anachezea katika klabu ya Azam FC Lamba Lamba, hawa matajiri wa jiji hili la Dar es Salaam. Lakini Mokwena amemuona Faisal Salum pekee. Wachezaji ni 11 uwanjani, lakini Mokwena akamuona Faisal Salum pekee. Wachezaji ni 11 uwanjani, lakini Mokwena ameona utu wa Faisal Salum, yani Feitoto. Feitoto anaonekana ni mchezaji mzuri kwa sababu kwa mujibu wa kocha huyo Mokwena anasema ni mtu ambaye ana utu na wachezaji wenye uwezo kama wa kwake hapa Afrika basi ni watata sana, lakini ameona utofauti kutoka kwa Zanzibar Finest. Huyu ni Faisal Salum Feitoto kutoka katika klabu ya Azam FC ambayo ndiyo ambayo ipo nayo ama yupo nayo kwa sasa. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Ni kuombe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, unakosa vitu vingi sana. Bonyeza maneno hayo ili usinapitwa na taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.